Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko na shekhe wetu hapa Muhammad Bahero tukiwa sehemu ya Ghazwat Uhud, na sehemu ambayo vita vya Uhud vilikuwa ni vyenye kupiganwa. Inshallah shekhe atakuwa ni mwenye kutupatia tarehe kwa ufupi sana ya sehemu kama hii. Tafadhali shekhana.
Mashallah, mashallah. Tuko na ndugu yetu Hamza Siddiq ambao kwamba ametupokea hapa Madina katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumekuja kutembelea sehemu ambayo kwamba ilifanyika Ghazwat Uhud, na hapa tuko nyuma yetu ni makaburi ya masahaba ambao kwamba waliweza kuuawa wakati wa vita vya Uhud, nao ni masahaba 70. Hapa ndani kuna Asadullah ambao kwamba ni Hamza ibn Abdul Muttalib, na hapa ndani kuna Abdullah ibn Jahsh, na hapa ndani kuna Mus'ab ibn Umair, na kuna masahaba wengine waliobakia 67. Funzo nililolipata kutokea kitambo na mpaka sasa limenibainikia kwa wazi zaidi ni kuwa kosa moja tu lililofanywa na masahaba imepelekea masahaba 70 kuuawa, na ni kosa ambalo kwamba si la kumwasi Mungu, ni kosa ambalo kwamba si ovu wala baya zaidi, bali ni kosa tu la masahaba kuteremka kwa mlima ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeka na akawaambia kwa namna yoyote msiteremke katika mlima huo, lakini kwa sababu wao ni binadamu waliweza kughafilika na wakateremka, hiyo ikasababisha masahaba 70 kuuawa. Je, sisi saa hii ni maasi ya mangapi tunayafanya na ni maovu mangapi tunayafanya? Tufahamu ya kuwa kosa moja lilimpelekea Adam kutolewa peponi, wakati sisi tuna makosa mengi na bado tunatamani kuingia peponi.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.